Hivi nikuulize Bill, mimi ni mama yako, lakini unaweza kumthamini mke wako kuliko mama yako mzazi ambaye nilikuleta katika hii dunia. Bila mimi kukuleta katika hii dunia, huyo mke wako angeweza kukuona, angekuwa anakujua, angekujulia wapi? Bill, hivyo vitu unavyovifanya vitakuja kurejea. Mtoto wako akikufanyia hivyo, utaona ni kwa kiasi gani ambavyo inavyoumiza. Nilitegemea uweze kunipokea vizuri kwa tabasamu, kwa sababu mimi nimekuwa nikisumbuliwa na maradhi hapa na pale, lakini sivyo. Mama, sijui kwa nini unaweka ugumu katika maisha yangu. Mimi sijakukataza wewe kukaa nyumbani kwangu, lakini unajua mama, wewe ukikaa na mke wangu mambo yanakuwa ni ya tofauti. Ndio maana nilikuwa nasema mama, urudi pale nyumbani kwako, mimi nitakutibu pale. Mama si upo, atakupeleka hospitali. Na sio kwamba nimekataa eti kukaa na mama yangu, hapana. Nawezaje kukataa kukaa na mama yangu? Hicho ni kitu kisichowezekana mama. Upasi kunilaumu wala upasi kunilaani kwa chochote, eh? Kwa hiyo, kwa sababu wewe ulioa malkia, ulioa dhahabu, ukaoa mgodi, mamu ndo anayetakiwa aweze kunitunza mimi mama yake peke yake. Nilizaa mama peke yake. Hivi wewe Billy, unajua ni shida gani ambayo unatafuta katika maisha yako? Hmm? Unajua ni matatizo gani ambayo unatafuta katika maisha yako? Unaniona mimi kama mama mkorofi. Huyo mke wako sasa ni malaika, yeye hawezi kumkosea mtu yoyote, eh? Sijasema hivyo mama, sijui kwa sababu gani umenielewa vibaya. Mimi nimesema tu kwamba mama, mimi naona tu ukaende pale nyumbani, utatibiwa kutoka pale nyumbani. Kwani shida inakuwepo iko wapi mama? Hapa ninachokiepusha ni ugomvi baina yako wewe na mke wangu. Najua yani nikisogea hatua moja kitakachotokea ni kitu gani mama? Yani nimeshaanza kuona kabisa hata vijimaneno vya hapa na pale vinaanza kutokea mama, na mimi kama mwanaume hicho ndo kitu ambacho ninacho avoid. Sawa, mwanaume uliyeoa kuliko wanaume wengine wote duniani, mwanaume uliyeoa ukaamua kumtupa mama yako huko, hata kama ni kifa, halafu uje ulie. Hey, nitaamka katika hilo jeneza niweze kukupiga vibao, kwa sababu wakati niko hai huwezi kunijali, hunipiganii. Sasa hivi umekuwa wewe na mke wako. Haya bwana, sisi tutarudi. Sio vizuri kusema hivyo mama, ni kama unanilaani, wakati mama unajua kabisa namna ninavyokupenda. Unanipenda mimi ama unampenda mke wako? Vipi jamani, mbona umetoa soseji zote hizo na mayai yote hayo unataka kupika? Soseji 6, mayai 4, ya nini yote hayo kwa mtu mmoja jamani? Hata watu wawili ni mengi bado.
Punguza nongwa wifi. Mayai kitu gani jamani na sausage? Yaani mamangu asile vizuri. Tumetoka huko tulikotoka, tumekuja kutumia vitu vya kakaangu. Kwani shida iko wapi? Yaani wewe unaniangalia kila hatua ninayopiga. We mtu gani jamani, si ukakae huko katulie? Eh? Mtu gani usiyetulia? Ni asubuhi hii nampikia mama yangu apate kula ashibe, na mimi nile nishibe, ndipo tuweze kwenda hospitali. Kama inakuuma zaidi, mwambie mume wako aongeze bajeti, kwa sababu ndugu zake tumekuja.
Mimi ndo nikamwambia mume wangu kwamba awaongezee vitu. Sikiliza nikwambie wewe Kibiriti Ngoma, naona unanitafuta katika nyumba yangu. Hii nyumba yangu mimi ndo ambaye napanga bajeti, sio wewe unakuja unajiamulia ni kitu gani unataka kula au unapika nini. Kila kitu kiko kwa bajeti hapa. Hatuwezi kuharibu bajeti za maisha yetu kwa sababu nyinyi mmekuja. Nyinyi ni kina nani? Eh? Mngekuja kutoka huko mlikotoka, mngebeba vitu vya kuja kula huku na sio kukaa hapa na kunipigia kelele. Kijuso mwenye uso kama mjusi.
Shoga yangu nilikuwa nakusubiri kwenye 18 kama ulikuwepo. Nakwambia nitakula chochote nitakachokikuta katika hii nyumba. We nani wewe? Unafanya kazi wewe? Unajua yule Bill mamake aliteseka naye kiasi gani? Mwenda wazimu nyumba yako. We kobe, umeibeba mgongoni? Basi tembea nayo. Na kama ni mayai meza tumboni mwako, mwanamke mchoyo kama kitu gani wewe? Na safari hii utachunda, utakoma, utanipiga mimi. Hebu jaribu uone. Mwangalie kajuso kake kale. Mpana utasema chapati ambayo haina mafuta. Ah, ala, unaniletea ubabe mimi? Mimi mwenyewe mbabe.
Ngoja nione hiyo jeuri ambayo uko nayo itakufikisha wapi. Ukishamaliza kula haya mayai na hizo sausage, nione utafika wapi. Mlafi mkubwa we, una njaa.
Liangalie kwanza, tumbo linakutetemeka ukiona tu mayai na sausage.
Kwa taarifa yako, linatetemeka zaidi hasa kakaangu akiwa anatafuta. Umekaa nyumbani tu kama mzigo wewe. Hatuna uhakika hata mtoto uliyebeba kama ni mtoto wa kakaangu. Nahisi kabisa umempiga changa la macho. Na kwa sababu umeshamwendea kwa waganga waganga, umenyunyuza nyunyuza vidawa, basi umemkamata, unaona kama umeyapatia maisha. Kwa taarifa yako tunakusubiri. Wakati unalia, makamasi atakutoka.
Yaani rafiki yangu, hapa tunapozungumza, nyumbani kwangu kumewaka moto. Mama yangu yuko pale, dada yangu yuko pale na mke wangu. Nadhani unanielewa. Huko nyumbani ni kivumbi, yaani huku ni maneno, huku ni vijembe, huku yaani unajua wanawake wakishakutana sehemu moja namna inavyokuwa, sijui hata nifanyeje. Mama yangu naye kila nikimwambia kwamba arudi nyumbani anaacha radhi. Sijui rafiki yangu, hebu nishauri nifanyeje? Maanake kichwa changu mimi kimestack.
Tatizo lako wewe umekaa kumsikiliza mke wako katika kila kitu, na ndio maana kinakuletea changamoto. Sisemi kwamba mke wako ni mbaya, na wewe ni mwanaume unaweza kusimamia majukumu yako na kusimamia nafasi yako kama baba, lakini pia unatakiwa ujue yule ni mama yako. Mama yako amekuwa akiumwa muda gani Bill? Sijasikia ukisema kwamba unaenda kumsalimia mama yako. You always in the office, if not uko nyumbani kwako na mke wako. Na huyo mke wako yani ni kama vile anakupeleka vile anavyotaka yeye. Haiwezi kuwa hivyo.
Mbona kama rafiki yangu na wewe yani kama yani unanikosea adabu tena. Mimi nimekuomba mawazo nifanye nini? Kwa sababu nyumbani kwangu mimi naona kuna waka moto, ili niweze kuokoa lile jahazi la kule nyumbani kwangu. Lakini wewe tena yani ndo unazidi tena unanikandamiza, yani ni kama vile unataka niende chini zaidi. Nini? Nisaidie mawazo, nifanyeje? Nataka nimtoe mamangu pale, lakini pia sitaki aweze kuniachia radhi.
Bill, mimi nadhani ni vyema ukamweka mke wako na mama yako wakapata kuelewana, kwa sababu nyinyi ni familia moja. Baba yako hayupo wa kumwangalia mama yako, wewe ndo umeachwa kama baba mwenye boma. Unatakiwa ujue ni namna gani unaweza kubalance upendo kwa mama yako na upendo kwa mke wako. Umeelemea upande mmoja kwa mke wako, na ndio maana mama yako anaweza hata akaongea maneno mabaya dhidi yako. Kwa nini asimwongelee ndugu yako mwingine? Why you? Ina maana kuna shida mahali. Jirekebishe.
Kiukweli mdogo wangu, mimi nimeona niweze kwenda mjini nikamwangalie Zawadi. Nimekaa ndani kabisa, tumbo la uzazi limeniuma. Nimemkumbuka sana mwanangu, na nimekuwa nikipiga simu za baba yake hata hazipokeleki. Sijui mwanangu ni mzima, sijui huyo mama wa kambo ameshamnyonga. Sielewi chochote kinachoendelea katika maisha ya Zawadi. Ni vema mimi kwenda kule na kujua ni nini kinachoendelea, kwa sababu hivi haitokuwa nzuri. Zawadi akipata changamoto yoyote, sijui ni wapi nitakapokimbilia jamani. Sasa hapo ndo unaongea kama mwanamke aliyemtoa mtoto katika tumbo la uzazi, kwa sababu huwezi kujua, hatujui ni namna gani Zawadi anaishi huko. Ni vema ukakuta mwanao kwamba yuko na amani, ana furaha na nini. Sasa huyo baba mbona apokei tena simu? Wakati alipoondoka hapa alisema kila wakati utakapopiga simu na kutaka kuongea na mwanao atakupatia. Nini tena kimemkuta? Huyo mke wake sasa atakuwa ameanza ngengema. Inabidi uwe makini, kwa sababu sio tu unaenda, utaenda kushikia wapi? Ina maana kama apokei kweli ataweza kukupokea huko nyumbani kwake? Khartoum, mimi nitalala popote utakaponipatia, kwa sababu lengo kuu ni kuweza kumuona mwanangu. Sina lengo la kwenda kumharibia ndoa yake. Nataka nijue kama Zawadi wangu anaendelea vizuri, na kama angelipokea nikaongea na mwanangu, singekuwa na namna ya kwenda mjini. Sina mtu yoyote ambaye naweza kuwasiliana naye nikaweza kumjulia hali mwanangu. Kwa hiyo ndio maana imenipasa mimi kuweza kufikiria tena, na nina kapesa kadogo ambapo nilipokea katika mchezo ule mdogo. Ndio maana nataka niende nikamwangalie tena. Ikiwezekana dadangu mwambie akupatie kitu cha kufanya, kwa sababu ulimzalia mtoto, tena mtoto mwenye akili timamu kichwani mwake, asije akakufanya wewe yani mpaka ukajisikia kama unyonge, nyongo ikakutumbukia. Dadangu, usikubali kabisa, kwa sababu hivyo vipesa unavyonunua, mchezo mdogo ndo huo 500, mchezo mkubwa ndo huo 1000. Utakaporudi utakuwa huna pesa yoyote. Michezo yote tushapokea na vitu vya maana tulivyovifanya hakuna. Usikubali kutoka huko mikono mitupu. Na kama ukiona ngema, bora urudi na Zawadi, atakuwa anakuja hapa huyo shemeji kuja kumsalimia. Hapo kwenye mtaji sijui kama baba yake Zawadi anaweza kunipa.
Sijui wana mahusiano gani na huyo mke wake. Siwezi kukuahidi hilo, lakini mimi ninachotaka nijue tu ni hali ya mwanangu kwa sasa. Tatizo lako na wewe dadangu, yani umelegea. Umelegea kama bana nyanya ambayo imepigwa jua bwana.